Katika katiba ya Kenya, this is a community property ambaye mandate iko kwa county government of Narok kumanage Maasai Mara, na tunatambua management ya county government katika mbuga za Maasai Mara Game Reserve. Kile kitu ambayo hatutaki na hatuwezi kubali ni private management iletwe hapa, because we know private management tends to be oppressive, tends to be marginalizing, tends to be alienating, tends to be corrupt, tends to be exploitative, na hatuwezi kubali hizo vitu tukiwa jamii ya Wamasai. So there is a lot of misleading going on here. Ukisikia watu wanasema Maasai Mara is mismanaged, nani who is mismanaging it? The sole authority ambayo ina manage Maasai Mara ni county government of Narok. So is the county government telling us hawa ndio wana mismanage Maasai Mara? Is that what they are telling us? And if that is the case, then hawa ndio wanatakiwa kupanishiwa.
Ulikuwa naomba baba yetu Mheshimiwa Rais, watoto wa Maasai inalia akiwa sababu ni mali amewachia na baba yako, na wanakuja kunyang'anya sisi na wale wa siasa ingine, unakuja akiwa na nia fulani unataka kufanya. Naomba wewe akuwe rais yetu, hakuna siku sisi wamelia au kuletea fitina, lakini leo sisi hapana nyamaza, kwa sababu sisi nakufa, kwa sababu ikichukulia hii Maasai Mara hakuna watoto wa Maasai nabaki. Unaomba wewe akiwa mahali buko usimame imara, sababu wewe sio mnyang'anyi, wewe iko na mali na mali unasimamia Kenya vile inatakikana. Watoto wa Maasai nalia siku ya leo kwa sababu iko watu nakuja kutaka kuchukua hiyo ng'ombe moja wamewachia sisi na baba yako.
Kuna a new management plan which is being set like wanataka kuleta kwa Maasai Mara, na sisi tunashangaa because some years ago Maasai Mara was mentioned the best seven, it's a seven world wonder, na ilikuwa tuna management yenye iko saizi, the local management. So we don't understand hii new management itakuja kusaidia nini, juu sisi na management iko tunaona inaipeleka Maasai Mara vizuri.